Guys, welcome back to YouTube channel once again. So today tunaenda NTV interview ya kina mom na dad. Tumesha late, gari imefika, sasa ndio nataka kwenda kupanda gari.
Yeah. Kanchi ndio camera woman wetu leo.
Ndio camera woman wetu. Hope mta enjoy hii vlog.
Alafu
So don't forget to comment, like, share, subscribe to the Takid's channel.
The Takid's family. The Takid's.
Oh.
Sawa.
Guys,
Yo.
Sisi and Mariam hapa tukielekea hiyo Nation Center huko,
Nation, nation, eh?
Ati tunaenda kuwaelimisha.
Tunaenda kuwapa mafunzo kuhusu mapenzi, eh? Waliosema ati itakuwa ingine mwecheche ndio hii.
Ndio hii sasa.
Hii nyingine dope.
Sit down, take your popcorn. Hey, you
Meza mate. Tayarisha hiyo kicheko.
Ah, Kanchi.
Tayarisha Sisa, nini unafanya na bro hayuko? Hii si ile show yenu.
Eh, Mungu wangu. Haya, sawa Kanchi.
Sisi na Mariam. Ni ma VIP.
Haya, tunaanza, tunaanza, tunaanza.
Mama, siwezi anza bila.
Jane, Jane.
Sauti.
Wahenga waliona nini jamani, wakasema hivyo. Ngoma za wake wenza zimesheheni, tumezisikia, zimevuma vibarazani, zikachezewa kwenye midundo ya mazungumzo ya siri. Kunao wanaocheka hadharani huku mioyo yao ikilia kimya, na kunao ambao machozi yao hukutana na leso gizani. Sasa mtazamaji wangu, filamu ya The Polygamist imeongeza moto kwenye kuni zilizokuwa tayari zinawaka. Imechochea mazungumzo mapya kuhusu kile kinachotokea nyuma ya pazia la familia za wake wengi, pale ambapo mapenzi hukutana na wivu, uvumilivu hukutana na maumivu, na tabasamu hukutana na maswali yasiyo na majibu mepesi. Inawezekana wanawake wengi kupendana kwa dhati. Naye Takid Master, huyu ni mume na mhimili wa familia yenye wake wawili. Upande wangu hapa niko naye Sisi, upande mwingine niko naye Mariam. Ni nini kilichomvutia kwa Mariam akaona jamani, lazima aongeze ukurasa mwingine, au tu tuseme ni moyo wa binadamu ambao ni bahari isiyotosheka na ufukwe mmoja? Swali kuu katika mitandao ya kijamii tumekuuliza, inawezekana wanawake wengi kupendana kwa kweli kwenye ndoa ya mume mmoja? Je, inawezekana wanawake wengi, mwelekezi eka swali, kupendana kwa kweli kwenye ndoa ya mume mmoja? Ndilo swali zima ambalo tumeliuliza ndani ya Gumzo la Sato. Gumzo hoye! Hoye! Imenyamaza sana jamani. Mikato yupo studioni amenijuza subutu Frida. Mimi siwezi kubali. Ama unakubali Bikato?
Aka. Katu.
Wapi kelele za Bikato? Bila kusahau pia mtazamaji, tuko naye mgeni wetu mwingine Mamati Patisi, mchungaji, yuko ndani amejaajaa na suti lake. Sasa hili suti ni la mke wa wangapi?
Yes.
Mambo vipi?
Ah, niko salama dadangu. Nashukuru kabisa. Na ni vizuri kuwa na fursa hii ili kwamba kuweza kusahihisha na kusaidia mambo yakae sawa sawa.
Kabisa, sijakuzoea na suti, umependeza. Uko sawa.
Ndio Jumapili.
Nikuje Jumapili.
Ziko nyingi.
Ehe, unajua Mungu alisema whatever God has joined you should not put what Sasa itabidi master njoo hapa.
Asunder.
Rudi kwako jamani. Pigeni makofi master. Wanagumzo, wanapendeza hawapendezi?
Wanapendeza.
Raha. Kwani this is what you do? Yani for once muone wanaume Wanacheka,
Wanacheka.
Wanatabasamu.
wanatabasamu. Ni jina la kwanza ni Taki.
Taki. Taki, Taki,
Taki Master. Karibu sana studioni. Wewe naona umejaajaa kweli. Haya, sisi unajua tunapenda umbea na umbea hautaki uvivu. Nataka kujua ndoa ilianza lini? Kwa sababu tunajua ulianza na sisi. Ehe, ilikuwaje?
Ndoa ilianza the year 2000. Yeah, hapo ndio tulianza na sisi, hapo ndio tulipata mtoto wetu wa kwanza. So saizi kijana wetu mkubwa ako na 26 years. Tuko na vijana saba, msichana mmoja, watoto wanane na wajukuu wawili. So Sila tumekaa naye 26 years na Mariam tumekaa naye 23 years.
Ah, sijaelewa hiyo hesabu. Ndoa ilianza na nani?
Hesabu ni hivyo hivyo juu, hesabu ni hivyo hivyo juu. Sila tulianza naye, tuko naye 26 years, saizi ako 3 years.
After 3 years ukaoa mwingine.
Oh, nimesikia 23. Oh, ni 3 years.
23 years tumekaa naye.
26 na 23.
Na 23.
Oh, 26.
Kwa hivyo ulioa after 3 years.
Miaka 3.
Yeah.
Asante.
Aha.
Kwa hivyo hatujaanza leo. Hii yetu si polygamist ile yenye mna watch, si movie.
Umewatch kwanza wewe?
Hii ni okay, siwezi taka kuwatch sana juu mi ni real. Yangu ni real. Na mimi nikifanya kitu yote real, sitawahi kuwatch kitu yani ya kitu fake.
Kitu fake.
Mimi siwatch kitu fake.
Unajiaminia babu.
Na hapo unasikia vile anasema najiaminia, nataka kumjibu hivi. Vile mi napenda hao, mi ndio najua nawapenda ukweli.
Oh.
50-50.
Oh.
Lakini nilisikia mahali ikisemekana huwezi penda watu wawili at the same time
The same time.
At the same time.
ama percentage same.
Lakini turudi kwa ndoa yako na sisi.
Si hivyo.
Ndoa yako na sisi, kwanza kabisa ulimpendea nini Sisi? Ulipoona uliona nini haswa ukasema huyu ndiye?
Okay, ni vile mtu ona kitu yote anapenda kwa mwanamke. Unajua wanaume tumeumbwa kuona. Unaweza ona nini, okay, wacha zime shape. Unaweza ona labda complexion, labda vile amevaa hiyo siku, smile yake, kuongea kwake. Kuna vitu vingi unaweza ona. Lakini sile unajua tulianza through maneno ya mazoezi. Because mi jina Takid Master ni Taekwondo Kid. Hiyo ni nickname, Taekwondo Kid. So mi nadeal na maneno ya mazoezi. So Celia pia alikuja through maneno ya mazoezi. Na inasemekana kwenye unafanyia kazi ndio unakulia pia. Si eti unakulia zaidi.
Eh?
Ah, ah, kwenye unafanyia kazi ndio unakulia. So mi hapo singeenda kwa barabara ka dereva nipatane na mazoezi. So Celia tulikutana hapo, hapo ndio tulianzia. Tulianza ni zoezi na zoezi ikakuwa zoezi na zoezi zaidi. Na ikaleta pia hao wengine wa zoezi. Za watoto.
Sisi alipokuwa wewe Taki, ulikuwa unajua kwamba itakuja siku akwambie utakuwa na mwenzako?
La. Sikufikiria itawahi kufika siku yenye ataongezea mke wa pili.
Haya, nafahamishwa kwamba tunaelekea mapumzikoni. Tukirudi jamani, ndio sio mwelekezi mbona anatufukuza, lakini tukirudi tunataka sasa kujua ilikuwa vipi pale ambapo sisi aliambiwa kuna mwingine ambaye atafika. Naye Mariam, jamani, unatongozwa ukijua kuna mwingine tayari ashakutangulia, ilikuwaje?
Ama na wewe ulienda hapo kwa taekwondo.
Mambo ni taekwondo jamani, tuelekee mapumzikoni.
Ah, kesho naja hapo.
Nakwambia nasikia kupeperuka.
Eh,
Ushasema wewe uhitaji. Sasa unakuja labda ukuje tu kufanya zoezi.
mimi nguvu zangu si za kushare.
Imejaa.
Hii si rahisi jamani. Hey!
Ewe moyo, wacha kiherehere, sukuma damu.
Kiherehere ya kutafuta
Ya kwenda kupendwa.
Sasa ngoja nikuulize babu, hivi utongozi?
Wewe mbona unauliza maswali ya
Utongozi.
Saizi.
hewani?
Si ngojee, ngojea nimuulize kwa kamera yake yenyewe sasa. Nitajibu.
Unajua mtu ambaye hapigwi na moyo hapa ni sisi. Ashaona mengi, ashaletewa Mariam tayari, hata akaletewa wengine 20.
Hata Mari wapigwe na moyo, hata
Hata mi sipigwi.
Hata upigwe.
Mari wapigwe na moyo, wamezoea. Simba ni Simba.
Ah, wako na plan B pia wao.
Si ndio? Yes.
Nyinyi pia nyinyi mko na vitaekwondo.
Mtazamaji, hii leo tunaangazia polygamy, yaani mwanaume ambaye ameoa zaidi ya mke mmoja. Takid yupo studioni akatujuza kwamba amekuwa kwenye ndoa ya miaka 26 na Sisi na ndoa ya miaka 23 na Mariam. Sasa Takid, tumemuuliza Mariam, Sisi kama alikuwa kweli anatambua alipoolewa kuletwa mtu mwingine, akasema la hasha. Kilichokufanya wewe Umlete Mariam kilikuwa kipi?
Inakuwaga hivi, nishajibu saa zingine, mwanamume ni mtu ameumbwa kuona, na hata saa hizi hao wote wako hapo wanaona, mpaka pasta akiwa mmoja wao akiona lazima impendeze kwa macho, na mliumbwa na Mungu.
Hawana mkono wao.
So tuliumbiwa, nyinyi maua zetu. So mi vile niko na Sylvia, imaanisha hata saa hivi vile niko na Mariam siwezi ona, nikaona nitaongezea. Wewe unajua unamuongelea, mimi ndio naweza sema kama kuna type ingine bado nimeona kwake. Mko naye hapa kwa studio, si ndio?
Unajua ni kweli.
Hujui yako wapi. Wewe unaweza jiamini sana mwanamke na ujitunze, lakini mwanamume ataona mara 100 nakwambia.
Hawezi.
Sawa?
Lakini kuna kitu tuambie Takid.
So siwezi sema reason why niliongezea Mariam. Nilipata nimempenda nikamwongezea. Bado sasa naweza ona tena mwingine labda nimpende niongezea kwa watatu.
Na mko tayari nyinyi?
Lakini ngoja, unajua sitaki kwenda kwao kwanza, nataka nikuelewe kabisa. Ukisema kwamba ulimuona Mariam ukampenda, jinsi unavyompenda Mariam kiukweli, yani katika moyo wako ndivyo jinsi unavyompenda sisi.
Hivyo ndio unawapenda.
Sisi wewe unavyoona Mariam anavyompendwa, ndivyo hivyo unavyopendwa wewe.
Ndio.
Shikilia microphone.
Ndio, venye anapenda ndivyo na mimi pia napenda. Kwa sababu ya same, mavazi ni same same, so ni 50-50 hapa kwa Takid.
Nyote mwaishi nyumba moja. Shikilia microphone 50-50 kivipi? Hebu tuchoree ile picha.
Mko room moja.
Hiyo ya room nayo, hiyo ya room wanataka kujua zaidi. Wewe endelea na story ya room, tutakuelezea.
Ya room ni baadaye, yani tuko nyumba moja
Mimi nataka hapo.
Naam.
tuko nyumba moja, kila mtu chumba chake. Na watoto wakubwa washa panga nyumba yao, sasa sisi tumebaki na watoto wadogo. Na Mariam ndio mwenye watoto wadogo. Mimi wangu mwenye amebaki ni mmoja msichana.
Oh.
Ako na umri wa miaka mingapi?
Ako na umri wa miaka 17.
Kwa hivyo unamsaidia Mariam kulea watoto wake.
Mhm.
Na huwa hamkosani labda wewe na Mariam?
Huwa tunakosana. Huwa tunakosana, lakini tunajua venye tunasuluhisha hiyo chenye kimefanya tukosanie.
Mwakosania kama nini? Lakini hautupatii za ndani sisi.
Za ndani ni zipi?
Wakati ambapo Takid alikuja akakwambia mimi naleta mke mwingine, wewe ulihisi vipi?
Nilihisi vibaya kama binadamu, nilihisi vibaya, nilishindwa, kwani kuna kitu nimekosa ama kuna chenye sina chenye ameona kwa huyo mwanamke mwingine kabla ni introduce ati huyo mwanamke mwingine ni Mariam. But with time nilienda tu nika accept tu pole pole.
Kwa hivyo alifanywa harusi Mariam, ilikuwa vipi?
Hiyo Takid atajibu.
Mariam, Takid anaanza kukutongoza.
Naam.
Alipokuwa anakutongoza ulijua kwamba huyu ni mume wa mtu?
Ndio. Nilijua kwamba ni mume wa mtu na watoto watatu.
Na ukasema tabanana hapo hapo sote kwa mume mmoja.
Sasa nikielezea maneno yangu na Takid ilikuwa tofauti na kuwekea, yani kiwango ilikuja ikafika kuwa mimi na Takid tumekuwa mke na mume, ilikuja abrupt, lakini mimi nikipatana na Takid ilikuwa pia mimi mwanafunzi wake.
Nimesema.
Hiyo taekwondo.
Yeah, nilikuwa mwanafunzi wakati huo. Na alafu hapo pia unajua tulikuwa tunaishi Dandora wakati huo. Na Dandora wakati huo ulikuwa yani mtaa umeeleweka ni mbaya, uko na vijana wale, you know what I mean. Iko na vijana wabaya, alafu mimi kwa yule alikuwa ananiandama na alikuwa very notorious. So alikuwa yakatazwa nyumbani na ma uncle zangu, anaambiwa wachana msichana wetu, wacha kushinda ukimsumbua, unaona? Akakataa kusikia kwa sababu alikuwa anatumia vitu ambazo ungeweza kumpata, yani kifo tu ulikuwa unajipeleka kwa kifo. So mimi nikiwa pale kwenye gym nikaona moyo wangu ufunguke, nikasema acha niongee na nani na coach wangu nimuelezee kuwa kuna ya coach, nimuelezee kuwa kuna mwanaume ambaye anisumbua sana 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 na hataki kutii yale ambayo ameambiwa na manko zangu.
Makochi
So ikakuwa ni amface amwelezee, nilikuwa nataka tu aniuonie huyo mwanaume, huyo kijana. Akamface akamwambia, wewe nasikia wewe ndio notorious sana ambaye unasumbua watoto wa watu huku nje. So ikakuwa yule kijana anamuogopa pia nani, kwa sababu alikuwa anamjua. Si unajua wale watu wako kwa bad gang gang wanajua na wengi, eh? So Takid ni coach pale anafunza wengi. Yule naye ako mambo zake anajua huyu ni nani. So akakatazwa, akakubali. Sasa mimi kutoka pale sijui nitasema aje, lakini mapenzi iliingia tu.
Ukaanza kuona Takid sasa ni shujaa, anakutetea.
Na si mambo na shujaa. Yaani nilikuwa nishaanza kufeel hapo kuna hiyo tu kitu yenye kuna bond yenye imeingia ambayo yenye hainielezi huyu ni kocha wangu peke yake. Licha na hiyo mambo ya
Ama ni kwa sababu
Kwa
kuni.
ya zile styles anakuambia ufanye?
hivyo
Ah, ni bad boy, bad boy.
Ulikuwa na bad boy.
Nakwambia.
Mtaa, mtaa.
kwa hivyo yule mvulana yule ulikuwa unasema ni Kama alikuwa anakusukuma ukatongozwa na Takid.
La, la, la.
Eh, yeye ulikuwa unamtaka, lakini sasa kale kavulana ndo kakati hatutaki twende ukaongee na yule.
Eh, ilikuwa kitu mbaya, we Kadzo, ilikuwa kitu mbaya, ningekuwa sasa marehemu labda.
Ulikuwa unakataki.
So ilikuwa kitu ya kuchezea hivi hivi.
Sasa hiyo yuko wapi huyo mvulana?
Alishafariki.
Alipigwa.
Alifariki, aliuliwa na polisi.
Lakini pia alikusaidia ukapata bwana.
Juu Bwana nilikuwa already nishapata. Sababu nilikuwa sina kwambia kuna bondi ilikuwa ishaingia pale, lakini sikujua atanioa.
Kwa hivyo Mariam, niko na swali.
Yaani mpaka tukwambia
Ha, nilikuwa ha, lakini haya mapenzi, haya ya nini.
Unamtetemeshea
Ukisikia
Zote zote zaingia.
hebu ngoja, ukimwona Takid sasa kabisa unajua kabisa huyu ni mume wa mtu. Haukuwa unaogopa, unaona jamani, labda ninakuvunja ndoa ya watu, familia ya mtu, ama alikuwa anakudanganya?
Mapenzi kipofu.
Unajua wanaume wengi huwa wanakwambia, "Oh, I have an issue at home."
Mm.
Mwanaume siku zote ako na issue nyumbani.
Naam.
Sasa sijui kama hayo ndo maneno alikuwa anakwambia.
La la la, hakuwa anaongea.
Yeye alikwambia kabisa mimi nina mke.
Yeah. Watu wote ambao walikuwa wanafunzi wake walikuwa wanajua Takid ana mke na wanao vijana watatu.
Na hukuona unaenda kuvunja ndoa ya mtu.
Ndio nakwambia Kadzo, mapenzi ni kipofu.
Aiwaitwa mwaka Kadzo
Ndio maana
Akasi. Kadzo kanchachisha. Mapenzi ni kipofu, hayana pazia. Yaani akishaingia hutajua.
Taki.
Sasa kati ya wewe na Taki, kati ya wewe na Taki, nani alipenda mwenzake kwanza?
Yaani nilikuwa ready ku risk. I didn't know what I'm doing.
Kati ya wewe na Taki.
Sasa uliza Takid. Takid jibu.
Tulipendana.
Ah, sikuja nijibu. Kati ya wewe na Taki, nani alipenda mwenzake?
Sasa watajua.
Kati ya wewe na wewe.
Tulipendana cause ilikuwa ina flow tu hivyo.
Lakini ilianzia mahali alipokuja kukwambia kuna kijana yuwamzuri.
La.
Okay, iko hivi.
Kazi hujawasikia, amesema ilianza kitambo.
Hapo ilikuwa ishapita, ilikuwa ishapita.
Tayari ulikuwa ushapiga kateke ukatetemesha
Nilikuwa nishaanza gym, nishaanza mambo zangu. Mastai zile ashanijua, mastai zile nishaziona.
Taki, wakati
ukafanya hivi.
Nikainua hiyo.
sisi hakuwa comfortable na kwamba unaleta mwanamke mwingine, ulihisi vipi kama mwanaume? Ama ulijua liwe liwalo, lazima nimlete mwanamke?
Okay, iko hivi. Najua lazima ukuwe na wisdom. Mimi husemaga hivyo. By the way, marriage si pesa vile watu husema hivyo. Unaweza kuwa na pesa zote za hii dunia lakini hata bibi mmoja hivi kaa naye. So yangu naweza sema wanga tu ni wisdom. What I did, nilikuwa na try unaanza kidogo maneno unataka kusikiza ni pande gani atasema, or in case kitu happens.
Huko na huko.
Like saa hizi najua wanaume wengi wanatumia polygamist. Maybe wako na wabibi kwa nyumba, namwambia by the way ikakuwa ni mimi ndio hivi. Anasikia huyo anamwambia, "Ah, mimi naweza kuwa tu sawa." Tena atamuza mara mbili tatu, akisikia ako sawa ndio siku moja ataintroduce.
Alikubali lini?
So hivyo ndivyo nilicheza.
Oh.
Na kama namwambia, alafu sasa nikamwambia unajua nini, ni mimi sitaki kukuficha, niko na msichana huko Dandora nampenda, sita pia ni wa Dandora. Ako phase 4 na Mariam wa phase 2. So wakati huo Sila alikuwa asha move ako 44 na Mariam alikuwa Dandora bado. So nikaenda nikamwambia tu vizuri, naweza taka tuende na wewe Dandora nikuintroduce kwa dem fulani nimempenda. By the way mimi sikuficha, niliambia na tu hivyo like vile hii ndio kitu inashinda na wanaume wengi. Nikakuja nikamwelezea Mariam ndio huyu iko hivi. Hapo ndio Celia pia alikubali juu nilikuwa nishaanza kumprepare mapema mentally. Tunabonga hiyo story mara moja, namwambia iko hivi, kumbe hajui hii ni kitu ishaanza ku happen. Yeah, hivyo ndivyo.
Sisi hofu yako kubwa ilikuwa gani?
Watoto, kulea watoto na mamangu alikuwa already marehemu, nilikuwa nimebaki na babangu na mimi ndio wa kwanza kwetu. So hofu yangu ilikuwa watoto wangu nitawalea aje. Wakati huo nilikuwa na watoto watatu. By now sasa niko na watano. So wakati huo nilikuwa nao vijana watatu, hofu yangu ilikuwa watoto tu.
Oh.
Yeah.
Na hukuona kama Mariam atakuja ku overtake? Unajua pia wake wenza haswa nyumba ndogo huwa wako na mori sana.
Yeah.
Wako na vimeme mbele.
Hata hapa tayari nishamwona Mariam ndo anaongea zaidi. Sasa
Ndio maana yake naitwa Mariam.
ndio maana
Kama Kadzo hapa unaonaje?
Mariam.
Wewe.
Sasa hukuona kama labda atakuja?
Kivyangu mimi sikuwa na hofu kwa sababu chenye nilikuwa nataka tu ni Takid alee watoto. In terms of hiyo mapenzi and all that, tulikuwa sawa na yeye na sikuona kama mapenzi ndio ilifanya Takid atoke nje, ni tu tamaa yake ile tu, kwa sababu hakuna chochote chenye alikosa ndiye atoke, ni tamaa yake ndio ilifanya atoke.
Oh. Oh.
Mamati, naona unawashwa sana. Kuzungumza.
Unajua kwamba nimesikiliza hawa dada wawili wanapoongea
Na ukaona wamevaa vitenge sawa.
na nikaona kwamba vitenge ni PR, public relations hapa hivi, lakini ukiingia ndani yake unakuta kwamba kati ya wao Kuna mmoja ama wote wawili wanaumia kitu ambacho tunaita kwamba emotional pain, yaani yale ni maumivu ya hisia.
PR tu. Na sana sana ni sisi.
Kwa sababu jambo la kwanza ameuliza swali ya kuambiwa kwamba wakati ulipokuwa akikuoa uliwahi fikiria kwamba atakuja kuoa mke mwingine?
Naam.
Akasema hapana. Hiyo inamaanisha kwamba kwenda kuoa mke mwingine haikuwa uamuzi wa huyu, alivunja ahadi ambayo alimwekea huyu, na kwa sababu ya kuvunja ahadi, huyu alivunjika moyo.
Alivunja ahadi.
Hata kama hakulionyesha waziwazi, moyo ulivunjika. Ila na yeye anasema kwamba alipata master kwa sababu alitaka anavyoongea. Kwa hivyo sasa hakuona hata akiwa anaingia, anasema alikuta tu mambo yametendeka.
Aiona.
Alikuta mambo yametendeka. Kwa hivyo Miriam naye kuolewa na master hakuwa amepanga. Kwa hivyo hii ni ndoa ya kushtukiza, na ndoa ya kushtukiza utakuta kwamba iko na matatizo na madhara yake.
Lakini wamekaa miaka 23 mamaji.
Katika ngoja kidogo nikumalize sasa, nikuje nielezee wewe nao.
Naweza jibu pastor? Pastor, maliza alafu nikukujie.
Sasa unakuta kwamba unapoangalia hapa kati ya hawa wawili, uhusiano wao ni kwamba huyo alitaka security. Kuna mtu ambaye anataka kuniumiza, anataka security, nipe ulinzi. Kwa hivyo kutokana na ule ulinzi, ndiposa huyu akaona akiwa karibu na huyu ako mikono salama, na katika ile mikono salama ikawa kwamba kuna uhusiano ambao umeanza kati yao.
Ako sawa. Naam.
Kwa hivyo ukirudisha kwamba kama hakungekuwa na yule alikuwa anasumbua Miriam, kwamba hakuna mtu anamfukuza mahali, hakuna mtu anataka kumhatarishia usalama wake, umuulize kwamba ungependa kuwe mke wa pili.
Lakini yeye mwenyewe amesema mapenzi ilianza kitambo kabla aanze kufukuziwa.
Wacha sitaki kusahau, wacha nijibu pastor.
Mjibu Takid.
Pastor, si umeoa?
Nimeoa.
Haya, bibi yako kuna mahali ilikuwa eti mmejuana ndio mkaoana?
Unakuta kwamba
No, kuna chanzo, si ndio? Kila mtu. Hata unaweza kuwa kwa matatu kutana na msichana amekaa hapa kando, mtongoze mkue.
Muonge.
Unajua katika kuoa ni kwamba
Sasa wewe kitu umerudia, ngoja tu.
Patie Takid
Wacha ngoja tu nikujibu.
ndio.
Wewe umerudia kitu ya kitambo. Maneno umeongea yote ni yenye vile ilianza, sio vile tumeishi kwa miaka 26. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Alafu hapa kuna PR pastor. Sisi utangojea hata miaka 50 utaona tu tuko hivi.
Amen.
Kuvaa hivi si PR.
Amen.
Unasikia? Hiyo ndio kitu na try kuvuta.
Kwa hivyo wanavaa nguo sawa.
Sisi hatuna, ukiangalia hata TikTok yetu vitu vingi ni hivi. So maneno ya PR haiko. Ya pili amesema vizuri, Mariam alikuja jiulize. Hiyo ilikuwa tukitongozana. Lakini saizi tuko kwa ndoa miaka 20 na.
Sahii ni bibi.
Kwa hivyo saizi hata tulisahau yale. Ile ilikuwa tu unapatana na mwenzako kivipi.
Oh.
Ingine ya Cecilia hajasema alikuwa anataka tu nimlele watoto. Hiyo ni kama alikuja na watoto.
Na watoto
Kulingana na vile pastor ameiput.
Hao watoto mliwapata pamoja.
Tuliwapata pamoja. So ametry tu kusema ye vile nilimletea Mariam ilibidi afanye nini?
Atulie.
Atulie vile wengine wenu mtu akiletewa heri watoke, alafu ikue
Kaka, kuna wakati ambapo unashindwa kuleta yani inaitwa nini, kuwatosheleza sawa.
kutosheleza kinini na
Kila kitu
Hivyo vyote
okay, chenye mufanya ni hivi,
kivyovyote.
haswa pale.
mimi upanga vitu zangu hapo ndio hata usiposema hivyo, hiyo anga yako hiyo ninakujia, hiyo nakujia, hiyo naikujia.
Hapo nitakuachia wewe. Hiyo nakuachia. Hiyo mikato hata siigusi.
Hata nilisikia, si nakwambia niko na niliongea nitakujia. So mimi naweza sema hivi, nikisema napenda mtu 50-50, ni mimi napenda mtu wa nje anipendei, so ni mimi najua nawatunza.
Yes.
Na hapa hivi pia another thing, hakunaga ndoa iliwahi pangwa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujibu tena pastor mara ya mwisho. Amesema ndoa ya kushtukia, hiyo ni ya uongo.
Tukizia.
Hiyo labda kwa wengine. Wewe ukiolewa, kama in case umeolewa, wewe umeolewa. Kwani yenu haikushtukiwa? Ilishtukiwa. Kuna mtu ashtukiwagi mara ya kwanza. Eti ilishtukiwa? Hapana.
Wacha tusaidie kuiweka salama.
Hiyo ni watu.
Sasa ngoja nikwambie nani, hongera sana kwa ndoa yako, maanake hata kuna wengine wanakutazama, kuna wale mwingine hata na bibi mmoja lakini ni kama na bibi 100.
Sema
Haya yote ndo muje mcheke msikie raha, ni kwa sababu umewaweka katika mizani ya sawa. Utakachoongea na huyu hapa yuko, mnaongea pamoja. Mmelea watoto katika njia ya kiungu ama ya kikwetu sijui, lakini mnavyotuonyesha katika mitandao na kama ulivyosema pia bado hapa, hawa umewapenda wakiwa sawa sawa, lakini katika roho ya ubinadamu hakukosi question mark. Mimi kama binadamu na mwanamke haswa nikiwa kama Cecilia, ningejiuliza maswali mengi. Hakuna kitu ambacho nilikuwa mume wangu simfanyii, Ni nini kilimfanya mpaka akatoka nje? Ni sababu gani ilimfanya? Manake wengine wanasema ukioa mke wa pili unaadhibu mke wa kwanza. Je, ilikuwa ni njia moja ya kumwadhibu Cecilia ndio umlete Mariam, ama ilikuwa umesema nataka kuongeza?
Asijibu kwanza, tunaelekea mapumzikoni, lakini mtazamaji pia maswali yako, majibu yako tutayachukua. Tukirudi pia tusikie wanagumzo wanasema nini na Bikazi, watu wanasema gonga pale. Kuna mtu amuuliza swali akasema, ingekuwa Takid mko pale baharini wote karibu wazame, ungemwokoa nani? Tarudi na hilo.
Hiyo uamuzi wetu sidhani kama itawahi fika, na ikiwa itawahi fika, kuna chance ya kwenda nje, kuna chance ya kutoka.
Unajiondoa.
Kitu moja hata mimi nimeona kwa hawa wawili, they didn't have options.
Naam.
Kama mtu ako na option, huwezi kaa mahali kuna mwenzako, huwezi. Lakini wakati hauna option, utavumilia.
Naam. Na ni vigezo gani ambavyo vinafanya mwanamke asiwe na option?
Number one, sina wazazi, sina kwetu, kwa hivyo hauna pa kwenda. Kwa hivyo utakaa kwa ile ndoa si kwa sababu umemwelewa mume wako ati anataka kuleta mtu wa pili. Unakaa pale kwa sababu hauna pa kwenda, hauna option. Lakini tu mwanamke, wewe umeolewa, unajua vision yako, unajua mahali unataka kwenda. Ukisikia jambo kama hili limefanyika, huwezi tulia hapo, lazima utaenda.
Hapo nimemwona Sisi, nipatie microphone, nimemwona Sisi akikunja, ngoja upatie microphone.
Nataka nimuulize.
Sisi, ulikuwa na hela zako, ulikuwa na mahali pa kwenda?
Hamna, sikuwa na hela zangu ya at that time bado sikuwa kazi kwa sababu hiyo No, Uni is not right.
Kwa hivyo Uni is right?
Sasa nataka kumuuliza yeye. Aya, bwanake ameleta bibi wa pili, si ndio?
Naam.
Ako na hao watoto, ako na hiyo kazi. So akishaachana na huyo bwanake mwenye hao watoto, ameenda kutafuta kazi, si ndio? Alafu hiyo maneno ingine ataenda kutafuta nani wa kuyatimiza?
Santa.
Sasa option, wanaume ni wengi ama?
Ama hamna, hakuna hiyo option. Ndio sasa pia ataenda pia kutafuta nyumba ingine yenye ataharibu. Unashika? So kukua first na hiyo nyumba ingine pia atakuwa mke wa
Ama hiyo nyumba ingine pia ataleta mke mwingine.
Aya, nitaongezea Cecilia.
pili.
Haya, haya,
Nitaongezea Cecilia.
Tubanane, tubanane.
sijamaliza.
Ngoja Yuni
Haya,
Wacha
atamaliza.
malizia Yunia.
nimalizie.
Haya,
Wacha nimalizie.
Leo.
Eh.
Mimi siko kwenye ndoa tu ati kwa sababu ya ngono. Tuelewane.
Aha.
Okay? Siko tu kwenye ndoa kwa sababu
Makofi.
Hapo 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 sipapigike ngeli.
siko tu hapo kwa sababu niko hapo kwa sababu ya mambo mingi sana. Na mimi kitu ambacho najua, mwanaume anajua kitu ambacho anaweza kukufanyia ukakubali na kitu anaweza kukufanyia ukakataa. Sasa hivi bwanangu anajua kuna kitu nitamfanyia Yunia na atakikubali. Na anajua kuna kitu huyu dada siwezi kumfanyia, ananijua.
Kuleta mke mwingine hawezi.
Ananijua.
Awe.
Naweza muuliza, naweza muuliza.
Haya.
Cecilia, wacha nimuulize.
Ngoja, ngoja nimuulize, ngoja nimuulize.
Sio kila mtu anafanyiwa hivyo jamani.
Maneno
Nimuulize alafu nikuulize hapo.
Sio kila mtu anafanyiwa hivyo.
Wacha nimuulize. Haya, wacheni nimuulize kwanza kabla Cecilia muulize.
Haya.
Wacheni nimuulize kwanza kabla Cecilia muulize.
Naam.
Sasa hivi una miaka ngapi kwa ndoa?
5.
5 pekee.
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 Umesikia na vile nimesema?
Pekee.
Haya. Hiyo na jui hakuna kitu anajua kwanza.
hajajua bado, hata unaweza mchukua.
Baada na hiyo option ya
Tuelewane. Sijasema ati hawezi kuniletea. Nimesema tu mwanaume anajua kile ambacho anaweza kukufanyia wewe kama msichana ukakubali, na anaweza kukufanyia wewe kama msichana na ukakataa.
Oh, tunaelewa sasa.
Na vile tu mimi nimejiweka, vile naongea na yeye, vile tunakaa na yeye, kuna vitu anajua hawezi kunifanyia, okay?
Yeah.
amejirudia tena
Haya.
Haya, ngoja ya mwisho, ya
kumaanisha wewe.
Aha.
mwisho.
Aha.
The number you stay, the many years you stay in marriage. Tuseme sasa kama wao wamekaa miaka 20.
26.
What if wao wamekaa miaka 20 ya kuvumiliana, mimi nimekaa miaka 5 ya kufurahia?
Halo.
Haya,
Kwa hivyo miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi,
wacha nimjibu, wacha nimjibu hata isiende zaidi.
Haimaanishi ndo unafanya
Wacha nimjibu.
miaka mingi iko ndio na experience, utapata experience, utapata masomo ndani, utapata jambo la kusema.
Naam.
Lakini haimaanishi mtu ambaye ana miaka 5 ati hajui kitu. Mimi nimeenjoy ndoa yangu.
Haya.
Haya,
Na nataka
Haya, mpigeni makofi.
Cecilia. Umesema vizuri, umesema vizuri.
Mimi niko na swali, mimi niko Na swali.
Haya. Mpokonyeni microphone.
Manake anaitwaje?
Pia wewe unataka kuniuliza mimi?
Ah, si wewe. Wewe umekuja na bwanako.
Alikuwa kumuuliza tu moja before nisahau.
Atalijibu baadaye.
Wewe nani amekuambia sisi hatuenjoy ndoa yetu? Tuna enjoy na ndio maana tuko hapo.
Sasa nikija hapo nani
Hivyo ndio unavumilia mzee.
Taki.
Si ni kuvumiliana.
Taki. Sasa na mimi nakuuliza, maanake wewe ni mwanamume. Swali langu la kwanza katika Cecilia na nani na Mariam hawatoshani kwa style na kwa utamu babu, si ndio? Yule ana staili zake na utamu wake, huyu naye ana staili zake na utamu wake, na huwezi wanyima. Kama kule pia unajisikia hata umeboeka, sijui unaenda kufanya nini, yaani usiku mzima unaona kama ni miaka 3. Swali langu la pili ndio jibu zote. Saa hii kwa mfano ungekuwa Mombasa. Mombasa saa hii kuna ila ya kwamba ukishikwa bega unapokea unapotea nini sehemu zako za siri baba.
Unapoteza sehemu za
Aya, ijibiwe sababu tumesalia na dakika 2 Bikaji.
Kwa mfano- Haya, kwa mfano ungekuwa Mombasa ushikwe poteze sehemu za siri, hawa ungewaachana nani baba?
Ah, sasa wacha nikujibu. Wacha tu nikujibu. Kitu ya kwanza, I don't believe in superstitions. Hizo ni superstitions. Hakuna kitu kama hiyo inaweza fanyika eti ukishikwa mabega inapotea.
Wewe unajua wewe unajipiga kifua.
Hakuna kitu kama hiyo. Na kama pastor ni mtu anaamini maneno ya Mungu, by the way anafaa asemee hizo maneno za kiushetani zenye watu believe. According to me, I don't believe in that. Me, I don't believe in witchcraft. I don't believe in hata hizi vitu tradition, ati mila. Mila kuaga hivi vile niko. Sawa?
Haya, sasa hiyo
So naweza sema hivi, maana ya kupoteza hapo ni kama useme sahii nikifa, mtu akibaki amebaki kivyake, si ndio?
Haya, jibu. Atabebwa. Ah, na hiyo nyingine.
Ah, hiyo ingine nayo sitajibu. Unaona hayo mawili, kuna kuwaga na watu niuliza kama tunalala bedroom moja na watu niuliza kama vitu kama hizo, hiyo sitawahi.
Kwa sababu unajua jibu unalo.
Hiyo ni yetu. Hapana, siwezi jibu. Kama unajua jibu, unajua wewe si Takid.
Siri yenu.
Mimi ndio Takid. Huyu ni Mariam, huyu ni Sila na mimi ni Takid. Mimi ndio tunajua na hivi, si ndio? So huwezi tujibia. Wewe unauliza mimi nijibu, lakini hizo nasemaga siwezi.
Mariam, ni wakati mgani ambao umekosana sana na sisi mpaka unahisi kana kwamba kwanza atoke ubaki wewe kama mke mdogo?
Hamna.
Unamheshimu kama mke.
Namheshimu, la la la.
Kuna kitu nataka kurekebisha Celia. Ngoja, kuna kitu Celia ulisema na watu waliinterpret vitu tofauti. Celia hakumaanisha au kosana. Unajua mtu akisema au kosana, unajua kukosana vizuri.
Kuna kukosana na kuna yani
Au kupigana matusi.
Ni ile tu
vita ndogo ndogo tu kama mbona unacheza hapo, mbona hiyo kombe ni chafu.
Ungeelezea kitu vizuri, ulisema tu yes, uko sawa.
Kama binadamu.
Ni ile labda umenuna.
Ningesema pia tukosane, ingekuwa sasa hiyo ni
Ah, si, kuna kukosana hiyo yenye watu.
Ni vile ameulizwa, unasikia swali ameulizwa.
Sasa hiyo ni tofauti na hiyo.
Haya, hela mnapatiwa sawa?
So hela wanapatiwa kufanya nini?
Hela.
Kama ni shopping unafanya pamoja, kama tutakwenda kufanya kitu fulani pamoja.
Kama ni salon.
So tutafanya nini ati tuanze kusema ati hela tunapatia?
Kila mtu style yake, pesa yake yenye inaingia hivyo.
Na kwa mfano tu hata kama tunaenda dukani, au si unaweza pewa tu angalau hata ukiona kitu umekitamani.
Alafu dukani mara mingi mi huenda pia juu.
Yeah, hiyo ni kawaida hiyo.
Ah, we babu, we babu, hapana we babu.
Mimi nishazoea. Si mimi ndo najibu. Si mimi ndo najibu.
Unamaanisha
Haya. Ehe, unasikia mnaulizwa allowance.
Sasa huyu bado hajajua maana ya ndoa, ako kwa ya pesa ya allowance. Huyu ako kwa allowance.
Gumzo, tulieni.
Si ndoa yetu
Tulieni.
Anahepa maswali.
Mwelekezi, zima mikrofoni zote. Mpatieni huyu pasta jamani.
Anahepa maswali kwa sababu ya sijui kukaa miaka mingi.
Umesikia watu wa miaka 5 ni allowance.
Hakuna cha allowance.
Haya, mamati tukimalizia awamu ya kwanza.
Sisi tunalea wajukuu.
Jambo la kwanza ni kwamba mpango wa Mungu kuhusu ndoa ulikuwa gani?
Naam.
Yes.
Mpango wa Mungu kuhusu ndoa, tunarudi katika kitabu cha Biblia, tuende tuangalie mpango wa Mungu ulikuwaje. Mungu akasema kwamba si vyema mwanaume kuwa peke yake, huyu si vyema kuwa peke yake.
Tumalizie.
Akampatia msaidizi anayefanana na yeye, si ndivyo?
Naam.
Akampatia. Alafu kisha akasema kwamba mwanaume ataacha baba na mama, yeye ataambatana na mkewe, na wao hawatakuwa wawili tena, pale watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo wataishi pamoja kama mke na mume. Kwa hivyo inapofika kwamba sasa imefika huyu ameendea yule dada mwingine, ni kwa sababu nimekuja kugundua kwamba huyu ni Mkristo, sisi ni Mkristo, Miriam ni Muislamu, Alafu master hana kanisa.
Mimi niko.
Yaani hana dini. Kwa hivyo yeye ako katikati. Angekuwa ameingia katika dini ama akaingia katika imani fulani ingemuongoza. Lakini unaona katika ili kwamba ajiweke wazi anakaa katikati.
Lakini dini ya Kiislamu inakubali.
Ndio. Sasa ndio maana anakuja kuelewa Miriam, kwa nini Miriam ako comfortable kwa kwamba yeye ni mke wa pili na halimsumbui kwa sababu dini yake inamkubali.
Ni kwa sababu ya dini. In short unasema tupende tusipende, sisi is not comfortable.
Ndio. Sisi hayuko comfortable.
Haya, tumalizieni jamani.
According to pastor. Na mimi namalizia hivyo.
Lakini unajua sasa
Ehe.
Kwani Wakristo wangapi pastor? Nimeona mnachafua huku nje.
Haya.
Wakristo wangapi mna mabibi wengi? Kwa hivyo amwangaliaji kitabu?
Haya.
Nimujibu saizi ama baadaye?
Haya. Baadaye mtazamaji, kufikia hapo gumzo imekamilika jamani.
Mungu
Takid, kila laheri. Mariam na sisi tutakuja na mikazo nyote, mtupikie, tutajua cha nani kitamu Eh.
Mungu angeumba na cha nani nini.
Sasa sioni kaa chai yako iko ready. Pastor,
Serious.
tuko sawa sisi.
Nataka Nescafe
Mariam, changa.
Na nishaweka.
Sila wewe hujapata Nescafe.
Yake iko wapi?
Yana?
Ya, oh.
Kwa hivyo nitakunini, ndio bado tunaichukua ya YouTube.
Oh, Oh, so tuzungumze.
Sauti iko hapa. Si tunaendelea tu random hivyo. Bro, utakunywa tu chai usijali. Ni kiasi tu. Oh, mama ako area.
Hapa si
Unaona vile amefanya macho bro?
Blending tu.
Ah, kwani huwezi kuwa wewe na bro anachangamka. Akiongea hivyo ndio saa unaamua mbaya mbaya ama ni aje buda?
Blending,
Akiamua hivyo unaamua mbaya mbaya.
Koroga.
Inakuwa ati wewe.
Eh.
Oh, ni alikuwa anamsupport. Angeweza.
Kama
Bro, zungushe tu.
Kama
Ah, wewe umenyimwa kuongea haki microphone. Ulikuwa unataka kunishambulia
Walikuwa wanataka kuongea jamani, wakati alikuwa anataka kuongea mkamchelewesha mic.
Nani amewashwa?
Yeye.
Amewashwa, pole sana. Bro, ulikuwa na swali lakini wewe najua swali yako ilikuwa ya wapi? Najua.
Matime tunafaa turudi next time.
Najua. Bro, unaweza ipitisha tu, sijui utaipitisha design gani niendelee pia kwenye tusinini sana. Kazi zinaweza ipitisha sana. Yeah. Ni stop tu. Ah, bas. Sikuwa nimekumbuka yeye, inaweza wekwa.
Sana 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 inaweza
Ni stop tu wawili. Niteni kwa gumzo zingine nikuje vizuri sasa.
Si ndio?
Tujamalizana. Lakini tena nyinyi mmekubali bado sio kurahisi.
Hujatosheka. Hujatosheka. Yenyewe si rahisi. Hawa hawawezi.
Si rahisi. Nasema sio kurahisi kuniweka hivyo vile unataka kuni eti yeye. Wewe hujaoa.
Ah, mimi mbona nimekuweka?
Mimi nimeoa, si wewe.
Enda huko.
Mimi nimeoa. Ama ni aje bro?
Kwenda Kwenda huko.
Hawa hawana experience ya kuoa.
Ni ukweli.
Lakini si una
Haja bado hayuko amekuwa na unasikia vile amepelekana vizuri.
Wangu Mwambie afunguke.
Umesikia vile alimpeleka?
Mwambie afunguke.
Alafu niwaulize, iko on?
Huu ndio dawa yake.
Iko on? Hiyo ni maneno.
Kwako itakubali.
Hiyo ni maneno lakini
Kwangu ataniambia nini community guideline yangu ni ya kifamily sana sana. Wanasemanga hivyo.
Ametumie.
Kwa hivyo umepata nini ya kunini?
Nitaituma. Mapenzi raha bwana.
Sana.
Ah? Mapenzi raha.
Mashallah.
Lakini unajua nyinyi vile mlipendana, mlimuwini huyu. Kwa sababu ungekuwa hamujapendana, huyu babu angekuwa amekonda we. Yuaja bembeleza huyu, yuaja bembeleza huyu, akirudi kule nako kumewaka.
Angekuwa shabaki peke yake.
Kumeenda huko kumekauka masaa yote.
Ona vile Takida mwangalia hivi.
Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Mluya.
Vile hii kitu enda.
Kwa hivyo ni nyama
Number one, sijui dini. Kama Celia ni Mkristo na mheshimu na yake. Kama Mariam ni Muislamu na mheshimu na yake. Number two, kama unataka kujua zaidi na najua si wengi huongea hivi vile naongea. Mimi sijui kabila. Huyu ni bibi yangu. Mbona napiga Wajaluo hivyo na mimi ni Mjaluo? Juu bro, mimi naongea kulingana na reality vile iko.
Sasa hawa, the reason why nimewatunza na tuko nao hivyo ni sahii sile hawezi nikujia anisengenye Mariam, hawezi. Akitry napigia Mariam simu, ama naambia Mariam, hebu kama hapa, kaa hapa chini. Sema mbele ya Mariam ama Mariam sema mbele ya sisi, tunatatua hiyo kitu hapo. By the way, si uangalie.
Hiyo ndio siri.
Sisi hatunanga eti uambiane. Unajua kwa nini second wives hawawezaki kukaa vizuri na first wives? Inakuwaga hiyo tabia. Inakuwaga ni wewe unakaa na yule mara moja, wanaume wengi ukaa na ule mdogo anamwambia unajua nini? Yenyewe amefanya hivi nini na nini, unaanza kula ile side.
Alafu mmoja anataka kubeba akili.
Kwa hivyo tuseme kuweka wewe na hawa bibi zako ni vile umewaeka wazi, si ndio?
Ndio hiyo.
Leo wewe umeamka wewe na Cecilia na Mariam, inabidi muende nyote Eastleigh ukanunulie suruali za kufanana.
Okay, nitajibu hivi.
Sidiria za kufanana.
Umeuliza vizuri, nitajibu moja. Ukienda kwa nini, ukienda kubuy kitu saizi, kama unataka kujua, kuna wakati nilisikia conversation watu wakisema vitu zingine hazieleweki, eti ukiona mwanamume apati bibi pesa kwenda kununua kitu ni mstingy. Wacheni waambie ukweli, hiyo ni uongo.
Si ustingy.
Mwanamume akienda kununua kitu yotumia pesa mingi kuliko yenye kapitia bibi. Mwenye anapatia bibi pesa ndio mjanja, ndio mstingy. Atakupatia 500 arudi apate lunch, apate supper. Na 500 haiwezi tosha.
Lakini wewe
Hiyo hata breakfast itoshi kwa nyumba. Lakini mimi nikienda nitanunua breakfast yake ya 1000.
Jamani, leo naenda kwa Takidi.
Umenielewa?
Leo mgeni yupo.
Kwa hivyo nikitumia pesa kidogo, nikiwa mwanaume nimeenda kununua hata nyama, ninunue nini, nimeona kakitu nimewanunulia, utapata nimetumia hata 2000. Lakini nikiwa mjanja nitapatia bibi 300 nimwambie mimi sina do ingine, enda ule.
Alafu nikuulize, ngoja nikuulize, mimi nakuuliza hivi.
Kwa hivyo wanawake inafaa mjielewe bana, mnaenjoy. Cecilia, ndio huyo sister yako anakuuliza wewe ni wa wapi?
Hauna makosa.
Eh,
Ah, sipigani.
Unapiga ama unapiga?
Sipigani na mi sipigani, nashika tu kamera.
Lakini mimi sina vita.
Bado chief.
Mimi mtumishi.
Eh, buda hadi unanishika buda, acha
Utakuwa kwa live ya celeb wewe. Haya.
Eh? Ishaonekana.
Kidi ingia usilie, lakini hakuna third wife hapa. Hakuna third wife. Washikilie tu lakini hakuna third wife.
Hapo unaandika caption.
No, it's a no.
Sasa si amesema mwenyewe.
Ndio hiyo, umemshika.
Amesema peke yake.
Hebu leta hapo hiyo
Twende tukoroge Kisii.
Amani hajakataa.
Twende tukoroge Kisii. Lakini unataka tukoroge Kisii.
Mkoroge na mimi mkoroge
Ah, nasema ukiwachukua hawa unachukua Mkisii. So are you ready?
Ready.
Ni hawa wote, ni hawa.
Ilianza ka jokes. Ilianza ka jokes.
Guys,
Hiyo kope.
wacheni niwaambie, hii kitu wanga familia moja, Kisii na Meru same.
Hiyo kope.
Hata accent yao huwezi elewa huyu ni Mkisii, huyu ni Meru.
Basi ndio mimi.
Familia.
Na huyu?
Eh, ngumu kutell.
Huyu ni international. Huyu ni international.
Ah, basi kwisha. Hiyo game imeisha. Ah, hiyo game imeisha. Hiyo game imeisha.
Game over.
Ah, kama international.